What's up, beautiful people? It's me, your boy Jojo 10K, Kafara wa Pamba. Na leo hii nataka kuongelea issue ingine very simple, and this issue ya ni kuhusiana nao watu wanaoa ama wanataka kuoa, hao watu wanameka harusi, wanakula harusi saa hii. So this is the issue ambayo nataka kuongelea leo, and this thing is about sasa we jamaa umeng'ang'ana, umekazana, umaliza shule pale maybe kole ama ni biashara ndo umeanza pesa tumeanza kuingia kidogo kidogo, and the guy hata hakai sana, umesha pata pale mchumba ama msichana wako mwenye umepata pale, and you want to marry immediately. Hiyo time mwenye umetoka tu ndo umetoka inaitwa aje ya single room pale, umeingia bed sitter. Sasa umeona tu pesa tumeingia for some months hivi, umekaka ukaona sasa uende wapi, unaingia one bedroom. Sasa one bedroom nasema bas, sasa now it's time to marry. Hujafika hata 30, hujafika hata, okay, anyway, it doesn't matter ile mambo ya age, because you can marry anytime as long as you do what you have money. But sasa guys, eh? Mbona waanze kuweka watu kwa magroups za watu kuchangishia pesa, eh? Wewe mwenyewe ya biashara bado hata haijashika sana, unang'ang'ana bado, ndo at least vitu zimeanza kuonekana onekana kwa biashara yako, tumeanza kuona at least vitu zinaonekana onekana, umeanza kuweka stock hapa na pale, umeanza kuinua hii hapa na pale, kijana umechange mpaka luku sahii unadunga kudunga kiasi, eh? But sasa hii vitu yote ikikuja hivi, sisi tunatarajia wewe endeleze biashara, endeleze biashara. So wewe umesha shift attention tena from business, umeanza kuja tu watu kuchangia, ufanye tena mambo na harusi. Haya, biashara yako saa hii all of it imeingia pale 100,000, 100,000, 100,000 k hapo. Mm? Ama uko pale kwa mshahara yako saa hii unakula ka 40 ka 30 pale, vijana venye mnang'ang'ananga sana hapo mahali hiyo time bado mjakuwa kama profesa, mnakula 100 plus upale kwa 40 ka 50. But sasa ndo hiyo umeshapata mchumba, umeharakisha mambo, unataka kuoa, umepata msichana, tunaenda group, wewe na mshahara yako ya 40 ama wewe na biashara yako yenye saa hii yote kila kitu iko from ka imeenda sana ni 100, umeshaweka hapo hivyo budget ya harusi 1.2 million. Unaroma bwana, you guys mtatumaliza kweli. Sasa umeshaweka budget yako pale ya 1.2 million. Biashara yako sasa, acha tuangalie msoa mwenye anafanya biashara, anafanya kibusiness chake pale. Biashara ni 100,000. Umeweka harusi ya 1.2 million, venue umeweka hoteli yenye hata wewe mwenyewe hujaijipeleka before. Guys, what are this now? Omera yao. Guys, come on. Hmm? Hii pesa unataka nani akutolee? Bwana, sisi wenyewe bado tuko hata maybe tuko single room. Sisi wenyewe tunang'ang'ana, sisi tuliamua yetu yenye tutafanya itakuwa ile mambo ya come we stay, kwa sababu na hii uchumi ukipata more than kitu any wedding going beyond 50,000 bwana, hiyo hakuna going beyond 50,000. Wewe mwenyewe jishughulikie, uza shamba, tafuta loans, vitu kama hizo, uza assets zenye uko nazo. You have your fathers and mothers, wauze hizo mang'ombe zote upate venye utafanya hiyo harusi yako, kwa sababu sisi saa hii na hii uchumi, sisi my friend, hatuwezi kuambia tutachanga. So it's high time sisi kama vijana, mimi personally I do support celibacy. Kaa venye uko, haina haja ukuwe na mama, na kama uko na msichana na hautaki watoto na hii uchumi hiyo, mimi na support. Chukua vasectomy kama kijana, kata hizo vitu zitoke, si lazima mzae bwana, eh? According to mahali kwenye life imefikia. So guys, what I was saying is this, hapo mambo kwa harusi bwana, if you are not ready don't. Na si lazima kila mtu akula harusi. Ilikuwanga mambo na kanisa, of which saa hii kama mtu ako kanisa bado maybe atahitaji certificate, atafika kwa Attorney General tena. Sasa wewe you don't have to do that bwana. Chukua msichana wako pale, rudi ushago, enda kwa mto jioni, hata kama uko na gari huku, acha gari Nairobi, enda kwa mto ushago, vaa kinyasa yako, Beba, chukua 10 lita 2, beba, enda kwa mto. Ngoja msichana akuje. Saa hii tunajua huko kwenu watu wameuza shamba. Sasa watu wenye wamenunua wako na pesa na wako na wasichana wazuri. Fika hapo kwa mto na mtungi yako lita 10 na lita 20, chota, jifiche hapo chini, nyuma ya msala, kwa nyuma ya mgomba. Ngojea akuje achote maji. Alafu wewe fanya nini? Pray. Pray kama vile chui ama simba huyu inarui na pray polepole kwa ule mkitu inataka, alafu inashika. Enda pale wewe sasa, hutashika kwa nguvu. Omba msichana namba, enda kwa mto. Ukienda kwa mto, beba kitu, hata kama ni tablet, beba tablet from Nairobi ama beba Bluetooth. Hao wasichana waonee huko, watakupenda tu. From hapo utapata msichana mwenye hataki mambo na harusi. Wacha kujilazimisha, usijilazimishe bwana, usijilazimishe. Yeah, it has been your boy Jojo 10K, Kafara wa Pamba.